Imani yetu na sala.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumatano, juma la 16, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza na ile ya 4 hadi ya 10, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ile ya 9. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu zingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zilianguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Nawalika tusikilize tafakari ya Injili ya leo. Ndugu zangu katika Kristo, Injili ya leo inaonyesha namna neno la Mungu lilivyo wazi na linavyofunuliwa kwa watu wote. Lakini pia linaonyesha namna sisi wanadamu tunavyotofautiana katika kulipokea na kuliishi, na hii inapelekea matokeo tofauti tofauti. Neno la Mungu ni neno lililo hai, lina nguvu na ni neno lenye kuleta mabadiliko chanya katika maisha ya mwanadamu. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya 8 anasema, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Neno hili linakusudia kuwaelimisha wanadamu ili kuupata uzima wa milele. Bwana Yesu katika Injili hii anatumia mfano wa mbegu ambayo ni neno la Mungu, akionyesha namna neno hili linavyoweza kuota kwenye udongo mzuri, yaani katika roho iliyojiandaa kulipokea na kuliishi, na inavyokuwa na kuzaa mema mengi. Napenda tutafakari zaidi juu ya udongo huu mzuri ambao katika huo mbegu hukua vizuri na kuzaa vyema. Mkulima anapopanga kuanza kulima katika eneo ambalo halijapandwa kwa muda mrefu, kazi kubwa ya kwanza alionayo ni kuandaa ardhi au udongo mzuri wenye rutuba ambao katika huo mbegu zitapandwa na kumea vizuri. Ili kuandaa ardhi nzuri, ni lazima kuondoa miiba, vichaka, mawe. Pia ardhi hii ngumu hulimwa kwa trekta, plau au jembe la mkono kwa kutumia nguvu ili kuandaa ardhi nzuri. Mkulima anapofanya kazi hii, miiba huwa inamchoma, mawe yanamgonga, vumbi linamsumbua, lakini hakati tamaa mpaka aandae ardhi nzuri inayofaa kulima. Vivyo hivyo katika maisha yetu ya kiroho, ili tuwe ardhi nzuri ambayo mbegu ya neno la Mungu inaposiwa ndani yake huzaa, lazima tuondoe mawe, miiba, vichaka na ugumu wote katika roho zetu. Mawe na miiba ya kiroho ni yale yote yanayolifanya neno la Mungu lisiweze kukua kwetu tunapolipokea. Tukiwa na chuki katika roho zetu, tukawa watu wa kulipiza kisasi, hata kuua mtu kwa sumu au kumsababishia hasara, Hayo yote ni miiba na mawe yanayopaswa kuondolewa. Tamaa mbaya ya mali, vyeo na anasa, kiburi kutokana na uwezo na mali tulizonazo, uchoyo na ubinafsi unaofanya tujipende wenyewe bila kujali mahitaji ya wengine, hata kushindwa kutoa msaada wenye kuokoa uhai wa mtu, wivu unaokufanya uchukie maendeleo ya jirani yako au mtoto wa ndugu yako, pamoja na uzembe unaokufanya kuwa mvivu na hivyo kutafuta pesa kwa njia zisizo halali. Haya yote ni mawe na miiba yanayolisonga neno la Mungu pale linapokuja ndani ya roho yako. Neno la Mungu linakutana na mambo hayo, linakosa nafasi ya kukua vizuri, hivyo linakauka. Tukiziangalia bidii za mkulima anayeandaa ardhi kwa ajili ya kilimo, tujifunze kuondoa mawe na miiba hiyo. Mawe na miiba sio kikwazo kwa mkulima, kwani yanaweza kuondolewa. Hata sisi, licha ya kwamba tunajikuta tukiwa na tabia hizi ambazo ni miiba na mawe, haya yote tuna uwezo wa kuyaondoa kama tukitaka. Tukianza kujibidiisha kuacha uchoyo kwa kuanza kutoa vile tulivyo navyo na kuwapa wahitaji, tukaanza kujitahidi kuachana na kiburi na majivuno, tukajifanyizia nguvu kuondoa roho ya kisasi, wivu na uzembe ndani yetu, tutazifanya roho zetu kuwa sehemu nzuri ambayo neno la Mungu huleta mabadiliko. Tusipoyafanyia kazi hayo, tutaishia kusikiliza neno na kulisoma, tutasikiliza mahubiri na tafakari mbalimbali, lakini yote haya hayataweza kutubadilisha, kwani yatakutana na upinzani ndani ya mioyo yetu. Waandishi wa zamani ambao wengine hawakuwa Wakristo wanasisitiza kwamba mwanadamu mwenyewe ana uwezo wa kujikatalia mambo hayo mabaya ambayo ni mawe na miiba kwa kujitengenezea polepole na kwa mazoea tabia ya kuyakimbia mambo haya, na mwisho atafanikiwa kabisa kuacha tabia hizi mbaya. Tujiulize, je, sisi Wakristo kweli tunashindwa kuondoa mawe na miiba hii ya kiroho ili kumruhusu neno la Mungu lizae ndani mwetu, neno ambalo hawa ambao hata hawakuwa Wakristo wanatambua uwezo wa wanadamu bila msaada wowote kuwa ana uwezo wa kujikatalia mabaya na kujijengea fadhila njema. Kama mkulima anavyojeruhiwa kwa mawe na miiba anapoandaa ardhi nzuri, hata sisi tunapopambana kuvunja na kuondoa maovu haya ndani yetu, tutaumia pia. Kama ulikuwa mchoyo, unapoanza kuwa mkarimu, utaanza kwa kuumia na mwisho utakuwa mkarimu kwa watu kwa upendo na furaha bila maumivu. Kuondoa wivu, chuki na kuachilia huru wale tuliokuwa hatujawasamehe, tunaweza hata kutoa machozi, lakini hiyo ni hatua muhimu katika kuiandaa roho yako ili neno la Mungu litende kazi ndani yako. Mkulima akishaondoa mawe, vichaka na miiba yote na kuipasua ardhi kwa kuilima, wakulima wajanja huwa wanaweka mbolea kabla ya kusia mbegu, lakini wengine hulainisha ardhi kwa kunyunyuzia maji, hususani wakulima wa bustani. Mbolea na maji vinasaidia mbegu yote na kukua vizuri. Hivyo hivyo sakramenti, hasa Ekaristi Takatifu na kitubio, vinalisaidia neno la Mungu linalopandwa ndani yetu liweze kukua vizuri na kuzaa matunda. Maisha ya sakramenti ni muhimu sana kwa Mkristo. Katika misa kuna neno na Ekaristi Takatifu. Nguvu ya Ekaristi inatupa uwezo wa kulishika neno la Mungu na kuliishi ili liweze kuzaa matunda rohoni mwetu, na matunda ambayo ni faida kwetu na kwa wenzetu. Tunapaswa kushiriki misa takatifu kwa ukamilifu wake, yaani kushiriki liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi kwa wale waliokwisha kupokea komunyo ya kwanza. Ekaristi takatifu inaendelea kufanya mioyo yetu kuwa na hamu na utayari wa kulipokea na kuliishi neno la Mungu.
Kama mmea unavyohitaji maji na mbolea mara zote ili ukue vizuri, hata sisi mara zote tunahitaji Ekaristi Takatifu ili neno la Mungu liendelee kukua ndani yetu hata kuwa mti mkubwa. Ndiyo maana Mkristo anapokea sakramenti hii mara nyingi, na kanisa limeweka hivyo ili Mkristo aendelee kuboreka kiroho. Mmea uliohudumiwa vizuri katika bustani yenye udongo mzuri huzaa sana. Hata sisi tutazaa matunda ya kiroho ambayo yanatokana na nguvu ya neno la Mungu lililokuwa na kuzaa ndani yetu. Haya ni upendo kwa wote, furaha, uaminifu, uvumilivu, utu wema, amani, haki na upole. Pia tunda lililokuu kuliko yote ni utakatifu, ambalo nalo tutalipata ikiwa neno la Mungu litashika mizizi ndani yetu. Matunda haya hayatunufaishi sisi peke yetu, bali yanakuwa na manufaa kwa wengi. Ukiwa na upendo, furaha na uaminifu, wewe ni faida si kwako mwenyewe tu, bali na kwa jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wenyewe kwa jitihada zetu binafsi tuna wajibu mkubwa wa kuziandaa roho zetu kuwa mahali pazuri ambapo neno la Mungu litakuwa na kuleta mabadiliko mazuri. Tusipofanya hivyo, hatutaweza kupata furaha ya Injili, kwani Injili tutaisikia kwa masikio tu na kuipima kwa akili zetu, lakini itashindwa kuzama rohoni mwetu. Hivyo somo hili na Injili hii itupe mwaliko wa kubadilisha maisha yetu, kufanya roho zetu kuwa sehemu nzuri ambayo neno la Mungu itazaa matunda mema kwa faida ya ulimwengu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Priscus Chua wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele.